Tupo Arusha, sehemu ambapo soka sasa hivi linafanya vizuri. Tumeshuhudia timu ya Arusha City hivi majuzi wakifanikiwa kwenda katika hatua ya nane bora ya michuano ya RCL katika kituo cha pale Manyara. Leo tupo na kocha, tupo na uongozi wa chama cha soka mkoa wa Arusha, watazungumza mara baada ya kile ambacho Arusha City, timu kutoka Arusha mjini, wamekifanya.
Mwalimu wa timu ya Arusha City ambao ni mabingwa wa mkoa wa Arusha mwaka 2024, na hivi juzi tumetoka kushiriki kwenye mashindano ya mabingwa wa mikoa RCL kituo cha Babati na kufanikiwa kuchukua nafasi ya kwanza kwa ajili ya kwenda nane bora ambayo itaanza tarehe 8 mwezi wa 4, kituo bado hatujajua wapi. Kwa hiyo mustakabali wetu ndio tumeshaanza maandalizi ya nane bora na tunashukuru Mungu wachezaji wameitikia wito, maandalizi yameanza vizuri. Siri ya mafanikio mpaka tumeweza kupata nafasi ya kwanza niseme ni mazoezi. Timu yetu ni timu ambayo inakuwa na mazoezi ya mwendelezo mwaka mzima, labda tutaweza kupumzika mwezi mmoja au miwili kwenye mwaka, ni kama academy tuseme. Kwa hiyo kitu pekee ambacho sisi kinatubeba ni mazoezi ya mwendelezo wa muda mrefu, na mechi nyingi za kirafiki na Mbuni na TMA na EF pia zilitusaidia sana kwenye maandalizi. Kwa hiyo hicho ndio kilichotubeba sisi. Sasa hivi tunasubiri ratiba ya TFF itoke ya kituo. Arusha ni moja kati ya mikoa ambayo tumeomba kituo. Wameandika barua chama cha mpira mkoa kwa ajili ya kuomba kituo. Majibu yatatoka wiki hii. Kwa hiyo tunaomba Mungu kituo kiwe hapa itaturahisishia kidogo kuweza kutimiza lengo letu la kucheza daraja la pili. Ila pia isipopangwa hapa, tunaomba wadau, serikali na wadau wote, mbunge, tunaomba sana sapoti yao kwa ajili ya kuweza kufanikisha lengo letu la kucheza daraja la pili msimu unaokuja 2024 2025. Na hili linawezekana. Kwa sasa hivi usajili hakuna, kwa hiyo wachezaji ni wale wale, ila mipango ya timu tunajitahidi kuangalia mapungufu yalikuwa wapi kwanza kwenye uwanja, tuyapunguze, tuyamalize yote ili tukirudi tuwe vizuri zaidi. Na upande wa uongozi wameshaanza kupambana kwa ajili ya financial support. Unajua bila fedha mpira ni mchezo unahitaji hela nyingi sana. Kwa hiyo tushaanza kupita kwenye maofisi, kesho tuna appointment ya mkuu wa mkoa, tushapita kwa mkoa wao. Kwa hiyo tunaomba watusaidie ili tutimize lengo letu la kucheza daraja la pili na tena timu nyingine kwenye madaraja ya juu, ukiacha Mbuni na TMA. Mimi naambia wadau kwanza warudi viwanjani. Arusha kidogo watu wamepungua viwanjani. Tunaandaa AFCON 2027. Uwanja unaanza kujengwa. Kwa hiyo ni hamasa kubwa, rais wetu amejitahidi kutuletea kitu kikubwa kama hicho. Itakuwa ni aibu mwaka 2027 hatuna timu ya ligi kuu kuweza kucheza kwenye ule uwanja. Kwa hiyo wito huu ni kwa uongozi wa chama cha mpira, serikali, wananchi na sisi wote wenye vilabu tujitahidi, kila mtu acheze pati yake kuhakikisha Arusha inarudi ilipokuwa.
Kwa pamoja tulishirikiana na timu hii ambao ni mabingwa sasa wa mkoa wa Arusha ambao wamewakilisha mkoa wa Arusha kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa wa mikoa, na kwenye hatua ya kwanza tulipangiwa kituo cha Manyara, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushirikiano wa pamoja timu yetu imefanikiwa kuvuka kwa kuongoza kundi C, na sasa wanaelekea kwenye hatua ya fainali. Sisi kama chama tamanio letu ni kuona timu inafanikiwa na inafanikiwa kwa kupata matokeo kama ambavyo tulipambana kuhakikisha timu inafanikiwa kupata matokeo na tulifanikiwa kupata matokeo pale Manyara, na sasa ni wakati wa kuelekea kwenye fainali za mwisho, kwa maana ligi hii ya mabingwa ya mikoa inachezwa baada ya hatua ya kwanza mikoani, baadaye ligi yenyewe ya mabingwa ya mikoa makundi manne yanayotoa timu mbili mbili kwenda kwenye fainali, ambako finalisti kwa maana mshindi wa kwanza na wa pili wanakuwa wamepanda daraja moja kwa moja kwenda First League. Kwa hiyo ni wakati sasa wana Arusha kuungana kwa pamoja, kuiunga mkono Arusha City ili iweze kufanikiwa kupanda daraja. Na wanaungwa mkono kwa namna gani? Timu hii ni timu ya wanachama, sio timu ya taasisi, sio timu ya mtu binafsi kwamba anajiweza. Ni timu ya vijana wetu ambao wanaupenda mpira. Wamemaliza tu kucheza mpira wakaamua kusimama kuwa na timu, kuonesha ni namna gani ambavyo wanataka kuutumikia huu mpira wa miguu ndani ya mkoa na nchi yetu. Ni msifu mchezaji Masem Bawaziri, mchezaji amestaafu majuzi tu hapa, na hapo hapo akapanda na timu nyingine, ambapo tunaona kabisa hamu yake ni nini kwenye mpira wetu ndani ya nchi. Kwa hiyo niwaombe tu watu wa Arusha wenye mapenzi mema na mpira wa miguu, Makampuni tofauti tofauti ndani ya Arusha na nje ya Arusha waiunge mkono Arusha City ili Arusha City iweze kupanda daraja. Sisi kama chama tuko nyuma yao kupambana kuona kwamba tutawasaidia kupanda daraja timu ya Arusha City.
Wadau tujitokeze kwa wingi katika kusapoti vilabu vyetu na hasa Arusha City ambayo imefanikiwa kuingia katika hatua ya nane bora. Sasa hivi Arusha City wanapambana kuhakikisha wadau wanajitokeza kusapoti timu yao. Hakikisha na wewe kama mdau wa soka Arusha unajitokeza kuweza kusapoti timu ya Arusha City, wameingia katika nane bora, tuje tuweze kupata timu ambazo zipo katika madaraja ya juu. Arusha inaelekea kuwa na uwanja. Tukipata timu nyingi zaidi, tunaweza tukaja kuwa na timu ambayo ipo katika ligi kuu. Kwa hiyo hiyo ni kazi kwako mdau. Mimi naitwa Boniface Allen, Bwana Fundi.